About Premier Bank and how much it has advanced, watu watashangaa tena sana, Omar Aboud, kwa sababu the last time we were there, tukaenda function yao, I think tulipigwa na bumbuazi, wengi tulibaki kinywa wazi most of the time because of the innovations they've introduced.
Aha. Yani Sana tu.
Unajua hii Premier Bank before ilikuwa inajulikana kama FCB. Unakumbuka?
Sana.
Ilikuwa FCB until 2 years ago wakati ilibadilika na ikakuwa Premier Bank.
Premier Bank.
Na yani the kind of advancement that they have at the moment, the technology, it's amazing. Hatujaanza kuwaambia bado, mpenzi msikilizaji pale nyumbani, kwa sababu wale watu wote ambao wamezoea ile Visa card, unaijua Visa card ambayo unaiweka pale ndani ya wallet, ambapo ukisahau wallet yako nyumbani, bila shaka hautaweza kufanya lolote, kwa sababu supermarket hautaweza kununua bidhaa zako.
Aha. Sana.
Ukifika pale petrol station you'll get stranded and all that, kwa sababu wameanzisha kuna something ambayo walianzisha ambayo bila shaka tutaweza kukueleza msikilizaji, ambayo you can just carry it everywhere.
Wajua umenikumbusha lile neno kila wacha nikwambie. Nililipata lile neno mwisho baada ya shughuli ishakamilika kabisa. Unajua walikuwa wakitumia kile kizungu ambacho unajua kumbe ni wearable. Sasa mimi nilikuwa nikisikia vulnerable. Nasikia vulnerable, vulnerable. Nasema vulnerable ni nini hizi? Kumbe sasa mwisho wamemaliza ndo nimekuja kutia akili, ala, kumbe ni wearable. Yaani wacha tusitoe utamu, tusitoe utamu tusiumalize.
Maanake tukiweza kusema wearables bila shaka hata si wearables peke yake. Unakumbuka kuna term moja ambayo mimi kama Msomali pia ilinipita kiasi, ambapo unajua sisi kama jamii ya Kisomali tuko na shida na P na B.
Aha. Aha.
Huwa mara nyingi wakati ambapo unasema bring, pring, yani tuko na hiyo shida basically.
Sana, sana.
So kuna wakati ambapo tulikuwa tunaharakishwa na editor wetu Hamis Abdalla, too many news, too many news. Sasa I think the first time ambapo niliweza kumtumia news yangu kulikuwa na tofauti ya P na B mahali, kwa sababu sikuwa nimeelewa what they were exactly saying.
Na si kwako peke yake. Hata kwenye script ya Kiswahili pia ile mambo ilikuwa ni hayo hayo.
Hiyo wearables na vulnerable, hiyo I think uliipata wakati ambapo watu wa Mastercard walikuwa wanazungumza.
Na tap. Alafu sasa hii tap hii pia kwangu ilikuweko hii. Nilikuwa naisikia tu kama wewe tu, unajua ndio nasema tena kizungu alichokuwa akikitumia.
Tab. Mimi nilisikia tab.
Yaani mimi pia nilikuwa na hivyo na naanguka na wao hivyo hivyo tu yani. Lakini Premier Bank yani ni habari ya mjini hivi sasa.
It's definitely just rewriting the rules of Sharia compliant banking and digital innovation with you at the center. Imagine this, ambapo you're grabbing a coffee in the line of a movie ticket or buying your gym or even smoothie, just doing anything basically. No digging for cash, no fumbling of cards. Just tap your watch, tap your ring or keychain and you're done. Unajua watu wengine wanafikiria ni magic, but there's like a small thing that was put inside there. Hata hizi what are they called? Masai wrist bands ambazo watu wengi huwa wanaonyesha ama wanaashiria kuwa mimi ni Mkenya wakati ambapo umeivaa.
Aha. Aha. Aha.
Bila shaka there's like a chip that was put inside there ambapo wewe unaenda unatap.
Ndio.
Other people will think it's magic, but it's not magic. It's just the beautiful innovation that has been brought to you by Premier Bank.
Premier.
Yes.
Mengine zaidi mazuri msikilizaji ni hapo tutakapokuwa nao wao wenyewe, lakini hata hivyo ndio habari mpya iliyoko mjini, na ni kwamba sasa ulimwengu huu wa kidijitali, basi Premier Bank inakupeleka beyond hiyo dijitali. 27 dakika zimesha katika baada ya saa 3 saa za Afrika Mashariki. Moja kwa moja tunaingia katika